Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 30 mwezi wa sita, siku hii ya mwisho wa mwezi huu wa sita, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, na tunamalizia chombo cha nne, chombo kile cha nne cha kukuletea utajiri ambacho ni biashara ya vitu visivyohamishika. Huko tumesema iko ardhi, nyumba na vitu kama hivyo, mashamba na vitu kama hivyo. Na tumesema hiki ni chombo cha kuletea mafanikio kwa kasi zaidi kuliko vyombo vingine vyovyote. Miaka 10 baadaye, eneo lolote ambalo unalimiliki litakuwa lina thamani kubwa sana kuliko vile ambavyo unalo leo. Kwa hiyo hakikisha unanunua na unawekeza kwenye biashara ya ardhi. Na jana nilikuwa nakwambia jambo la tatu ambalo la msingi la kujifunza, ya kwamba unaponunua ardhi maeneo ya namna hiyo, hakikisha unafuata taratibu za sheria za umiliki wa hayo maeneo. Tunaongozwa na Yeremia sura ya 32, unaweza kusoma sura nzima mstari wa 6 hadi wa 17 ndio kiongozi chetu. Leo nataka niendelee kusisitiza pia, hakikisha unamiliki ardhi kwa taratibu zilizopo. Kama ni serikali, hakikisha unapata. Kama kuna eneo yanatakiwa kuwa na hati, hakikisha unapata hati. Kama bado ni maeneo yanatolewa ofa, hakikisha unapata ofa. Kama ni karatasi za kuandikishana kwenye serikali za vijiji, hakikisha umefuata taratibu, umeandikisha serikali ya vijiji, umelipa zile asilimia za serikali ambazo zinatakiwa kulipa, kama ni 10% au 5%, hakikisha unalipa ili uwe na umiliki halali. Kama ni eneo linaweza kupimwa, fanya utaratibu wa kupimiwa hata kama halijapimwa. Sio lazima watu wote wawe na viwanja vilivyopimwa hilo eneo, lakini wewe unaweza kununua na ukawafuata serikali wakakupimia. Na ukisoma Biblia utashangaa sana, utagundua ya kwamba sheria ya ardhi kwa mfano ambayo tunaitumia sasa hivi iko kwenye Biblia. Kwa hiyo kila kitu huwa nasema mimi ambacho tunakiishi huku duniani ni kwamba kiko kwenye Biblia. Ukisoma kwa mfano Mambo ya Walawi sura ya 25, Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 29 hadi mstari wa 34 inatuonyesha sheria ya ardhi. Inasema hivi: tena kwamba mtu anauza nyumba ya kukaa, angalia, iliyo ndani ya mji wenye kuta, ndipo anaruhusa kuikomboa katika mwaka mmoja mzima baada ya kuiuza. Atakuwa na amri ya kuikomboa muda wa mwaka mzima. Akiuza nyumba iliyo ya kukaa iliyo ndani ya mji wenye kuta, mji ambao umejengewa kuta, anaruhusiwa kuikomboa ndani ya mwaka mmoja. Anasema na kama haikukombolewa katika muda wa mwaka mzima, ndipo hiyo nyumba iliyo ndani ya mji wenye kuta itathibitishwa milele kuwa ya huyo aliyenunua katika vizazi vyake, nayo haitatoka katika yubilii. Mstari wa 31 anasema, lakini nyumba za vijiji ambavyo havikuzingirwa na kuta zitahesabiwa, angalia, zitahesabiwa pamoja na mashamba ya nchi, nazo zinaruhusa kukombolewa, nazo zitatoka katika yubilii. Mambo mawili, kuna nyumba za kuishi zenye kuta na kuna nyumba za kuishi ambazo hazina kuta, za vijiji zinaitwa, ambazo hazijazingirwa na kuta. Angalia, zinahesabiwa pamoja na mashamba ya nchi, nazo zinaruhusa pia. Unaona mambo mawili, nyumba zenye kuta maana yake ni nyumba zilizoendelezwa, ni maeneo ambayo ni viwanja na nyumba zimeendelezwa. Nyumba ambazo hazijaendelezwa au maeneo ambayo hayajajengwa, hii sheria inasema yatakuwa ni kama maeneo ya vijiji, kama mashamba. Pamoja na hayo, miji ya Walawi, nyumba za miji ya miliki yao, Walawi hawana ruhusa ya kuzikomboa majira yoyote. Tena kwa mtu mmoja wa hao Walawi akikomboa, ndipo nyumba iliyouzwa na mji wa miliki yake itatoka katika yubilii. Maana hizo nyumba za miji ya Walawi ni miliki yao kati ya wana wa Israeli. Anasema lakini konde la malisho ya miji yao lisiuzwe, kwa kuwa ni miliki yao ya daima. Wale ambao tunamiliki mashamba vijijini, utagundua ukienda kuna maeneo anasema hili ni bonde, haliuzwi. Hili ni bonde, ni la wanakijiji wote, haliwezi kuuzwa. Hata kama unauziwa shamba, katikati linapita bonde, wanakuuzia upande huu na upande wa pili. Bondeni wanakwambia hapa ni hapauzwi, ni pa kijiji. Na ndivyo Biblia inavyosema, lakini konde la malisho ya maji yao lisiuzwe, kwa kuwa ni miliki yao ya daima. Kwa hiyo unaona sheria ya ardhi na hata ambazo tunazitumia ziko kwenye Biblia. Lakini cha msingi ni kwamba umiliki, ukimiliki endeleza. Kuendeleza inaweza kawa kupima, kuendeleza inaweza kawa kujengea kuta, kuendeleza vyovyote, lakini hakikisha angalau umeendeleza ili kupoteza umiliki na uhalali wa kumiliki hayo maeneo kulingana na sheria za nchi zilivyo. Jambo la nne ambalo nataka nikupe, jambo la nne Ambalo nataka nikupe ni kwamba uwe tayari kusubiri ili kupata faida nzuri, ili kupata thamani nzuri ya ardhi na kuiuza kwa faida nzuri. Biashara ya ardhi haihitaji haraka. Nunua, uwe tayari kusubiri. Unasema muda gani? Ningekushauri angalau miaka 10 kama ambavyo nimesema, miaka 10 baadaye hiyo ardhi itakuwa ya thamani sana. Mstari wa 14 unamwambia au Yeremia anapewa maelekezo, anaambiwa toa hati hizi, hati ya kununua, hati iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi pia. Alafu anapewa maelekezo, ukazitie katika chombo cha udongo zipate kukaa siku nyingi, zipate kukaa siku nyingi. Kwa hiyo lazima ujijengee msuli wa kusubiri, usiwe na haraka ya kuuza. Kama huwezi kusubiri hizi siku nyingi, fanya kama Mungu alivyompa maelekezo ya Yeremia. Yeremia inaonekana asingeweza kusubiri, au hizo siku nyingi zingefika asingetaka kuuza. Mungu anamwambia chukua hizo hati, mpe Baruku, aziweke kwenye chombo cha udongo, ziache zikae siku nyingi. Andika hati ya kununua na hati ya kuuza, ambayo ni hati iliyo wazi, muda ukifika uuze pasipokuwa na shida. Kwa hiyo nawe kama unaona uvumilivu wa kuuza hautaweza, jijengee mazingira. Siku hizi kuna taasisi nyingi binafsi na za serikali ambao wanaweka taarifa au document. Kwa hiyo unaweza ukaweka hati yako labda benki au ukaweka serikalini, vyovyote maeneo ambayo yatakupa kidogo kilitimba wa kuchukua na kuuza ukitaka kuuza, au mtu unayemwamini, wengine ni mzazi anamwamini kwamba nikimpa lazima nikienda kuzichukua itanichukua kumshawishi sana ili aweze kunipatia, na hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kama unaona huwezi kujidhibiti, angalia namna ya kudhibiti, na ni muhimu sana kuwa na kanuni za kujidhibiti ili uweze kukaa muda mrefu ukisubiri thamani ya ile eneo kupanda uweze kuuza kwa bei nzuri. Na lazima uwe na malengo ya kwamba unataka kuuza lini. Kama unaweza kuendeleza, wengine wananunua, wanapima viwanja, wanauza kwa kushirikiana na serikali. Hiyo utaratibu pia nao upo, unaweza kufanya hivyo, unaingia ubia na serikali unauza. Vyovyote vile, lakini cha msingi usubiri thamani ya eneo lako ikiwa nzuri, uuze upate faida kubwa. Na hii inatupelekea mwisho wa kipengele hiki ambacho tumekuwa tukiongea nafikiri toka tarehe 22 ya mwezi wa 5 sasa, karibu mwezi mmoja na siku kadhaa, tunaongea vyombo vinne vya kukufanikisha kiuchumi. Fuatilia vipindi hivi ambavyo tumeviongea huko nyuma, karibu vipindi 40, vyote vitakupa picha kubwa ya kuona ni chombo gani kinakufaa ili kukufanikisha kiuchumi. Tuna tathmini ambayo tulifanya maswali 26 ya afya yako ya kiuchumi. Tafadhali yapitie tena na uweze kujitathmini afya yako ya kiuchumi. Kumbuka hivi ni vyombo vinne vya kukuletea utajiri au kufanikisha kiuchumi. Cha chini kabisa tulisema ni ajira ambayo inakupa mshahara. Mtu ambaye ameajiriwa anategemea mshahara. Biblia inamlinganisha kama na mtu maskini, kama mtu ambaye ni mhitaji, mwenye huzuni siku zote. Lakini kuna namna ya kubadilisha chombo hicho kiwe ni ajira ya biashara. Injili ya Luka imetufundisha sura ya 16, mambo manne nilikutajia pale ya kubadilisha ajira yako iwe fursa ya kibiashara. Mshahara unaolipwa iwe ni kama invoice ya mteja, na inawezekana kuna watu wanafanya hivyo. Fuatilia vipindi vilivyopita uweze kujifunza jinsi ya kuboresha ajira yako ili utoke tu kuwa mwajiriwa wa kawaida uwe ni mbia wa hiyo nafasi yako ya ajira. Lakini kila kipato unachopata kwenye ajira au kwenye kitu kingine unaweza ukakikuza zaidi kwa kutumia chombo cha pili ambacho ni uwekezaji katika masoko ya hisa na fedha. Na kumbuka tulizungumza mgawanyo wa mapato yako huko nyuma kwenye misingi 10 ya kufanikiwa kiuchumi. Tumia ule mgawanyo wa fedha, fedha ya uwekezaji, fedha ya kuweka akiba, zizidishe kwa kuweka hiyo akiba na uwekezaji kwenye masoko ya fedha na hisa, na hivyo utapata ongezeko la kipato chako pasipo kuacha shughuli yako ya msingi, pasipo kuacha shughuli yako ya msingi. Kama ni ajira, utaendelea na ajira yako huku unafanya uwekezaji katika masoko ya hisa. Na nikuonyesha kibiblia kwamba biashara ya fedha ni biashara ambayo inakubalika kwenye Biblia. Chombo cha tatu tulizungumza ni biashara, ujasiriamali, na hiki tulisema kulingana na Kumbukumbu 28 ndio chombo kikubwa cha kukuletea utajiri pia ambacho Biblia imeagiza na kila mtu anatakiwa kufika hapo kuwa mjasiriamali. Tumeongea mambo mengi kuhusiana na biashara kama mtu tofauti asiye halisi. Tumeongea taratibu za ajira na mahusiano ya mishahara na wafanyakazi, jinsi unavyoweza kujenga.
Tumeongea kanuni ya muda na jinsi biashara yako inavyotakiwa kubaki kwenye muda na ikufanikishe. Fuatilia tafadhali vipindi vyetu kwa kutulia ili uweze kuona namna ambavyo utaboresha biashara yako. Lakini chombo cha nne ambacho tumekuwa tukikiongea sasa ni hii biashara ya vitu visivyohamishika, ardhi, nyumba na vitu kama hivyo, na nimekuonyesha kibiblia jinsi ambavyo msisitizo wa Mungu mwenyewe ilikuwa ni kuturithisha ardhi ambayo ni nchi na vitu vya kuzingatia kwenye ardhi. Na kumbuka, sehemu yoyote ambayo unanunua ardhi ukiita shamba au polini, miaka 10 baadaye patakuwa mjini. Eneo lolote kutoka katikati ya mji uliopo utakaoendesha gari kwa muda wa nusu saa kwenye nchi kama za kwetu pasipo kusimama na bila foreni, hilo eneo litakuwa ni mjini baada ya miaka 10. Nunua hilo eneo, fuata yale ambayo tumefundishana kwa ajili ya kuuza. Usinunue tu eneo kwa ajili ya kuishi au kulima kama shamba, uwe na eneo kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kuuza, uone ongezeko. Hiki ni chombo cha juu kabisa kukuletea mafanikio ya haraka kulingana na tafiti na hali ya kibiashara ambayo tunajifunza. Mungu akubariki sana. Kesho tutaanza kipengele kingine nikikuletea sifa 12 za Yusufu Arimathaya, na kwa siku kadhaa kadri Mungu atakavyotupeleka kwenye nusu nyingine hii ya pili ya mwaka. Mungu akubariki sana. Ninaamini umekuwa na nusu ya kwanza ya mwaka nzuri, na naamini leo unavyoimaliza unaimaliza kwa ushindi, na Mungu akupe kuanza kwa ushindi nusu ya mwaka ijayo tarehe 1 ya mwezi wa 7. Ninakuombea sana mwaka huu wa mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hapo chini namba zetu zinapita, mitandao yetu ya kijamii akaunti zinapita. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, share na like. Tupigie simu, sadaka yako kama unayo, ambatanisha maombi yako na sadaka yako kwenye namba za simu zinazopita hapo chini. Mungu akubariki, utusaidie kuipeleka hii injili kwa wengine. Tuna semina mbalimbali ambazo tunafanya na unaweza kupenda kufuatilia. Mwaka huu tumekuwa na somo la jinsi ya kumiliki na kutawala, na tumekuwa na mwongozo wa Mungu kwamba mwaka huu ni wa kumiliki na kutawala. Tuna semina nyingi ambazo tayari tumefanya toka mwezi wa pili hata sasa. Nafikiri kama semina 7. Tafadhali fuatilia upate kujifunza. Mungu akubariki sana hata tutakapoonana tena kesho. Amen.